Nafikiri tunawakaribisha stesheni. Kwanza nianze kupongeza msemaji wetu Ahmed Ally, unapiga kazi kubwa sana.
Asante sana.
Jambo ambalo lililopo tulitangaza ubaya ubwela, watu wengi hawakuelewa. Mimi wakati msimu unaanza nilisema kwamba hata wanaoenda kununua scraper wana haki, kwa sababu nafikiri wana wachezaji watatu ambao wanatoka kwenye project yetu ambayo imeisha muda wake. Kwa hiyo nafikiri matunda wanaoyapata ni kufuatilia project iliyofeli badala ya kwenda na mipango mipya. Tumpongeze Mo Dewji, ametuletea wachezaji wapya wenye vision kubwa. Tuna kocha Fadlu Davids, nafikiri mtapata ladha ya ubaya ubwela. Mechi ya Mashujaa ile ya Kigoma ni mechi ya ubingwa. Umemwona Mkwala, forward wa viwango vya juu sana, anafunga goli kwenye high class ya juu mno, viwango vile vinao wakina Ronaldo.
Kwanza nimefarijika sana kwa matokeo ambayo wanasimba tuliyopata kuanzia Mbeya, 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 Kigoma, Kigoma, tukarudi zetu Dar es Salaam kwenye uwanja wetu wa KMC. Nachowaambia wanasimba, umoja wetu, mshikamano wetu uendelee pale pale, ngoma bado mbichi, tusije tukabweteka, tusije tukajisahau. Mshikamano uwe pale pale. Simba nguvu moja. Tarehe 20 na kuendelea mpaka tarehe 27 tukutane kwa wingi Lupaso. Kama kawaida yetu, twende tukapige pira Sapeda, tufurahi. Yaani namaanisha Sapeda, safisha, pendezesha Dar es Salaam au Zuku Mselebende, tutaangalia. Na bila kusahau paka ajengewi banda.
Simba! Simba! Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema. Kikubwa kinachoendelea, tusitoke kwenye focus, tuendeleze pale pale tulipoishia ili tuwe tuna muunganiko zaidi. Lakini ni kwamba kwa dakika moja hii tuweze wanasema you have to appreciate of what people they are doing. Tuweze kwanza kidogo hata kumpongeza mshabiki mchezaji wao jana, walau kafunga hata goli la offside. Yani walau kafunga hata goli la offside. Ile ilikuwa kidogo hata ni hamasa tosha. Lakini la mwisho tuwe kitu kimoja, ngoma ndio bado mbichi inaanza. Lakini la mwisho zaidi nimalizie tu kwa kusema kwamba katika histori kidogo ya dakika moja, ilipotokea vita ya kwanza ya dunia, mwishoni kulikuwa kuna kitu kinaitwa Great Economic Depression. Baada ya Great Economic Depression kuna kitu kikatengenezwa kinaitwa Trade Cycle. Katika ile trade cycle kulikuwa kuna phase nne. Kulikuwa kuna boom, kuna slump, depression na recovery. Kwa hiyo Simba tulitoka kwenye boom tukaanza kushuka kwenye slump, depression. Sasa basi, sasa hivi tuko kwenye recovery. Recovery ni kwamba bado tunatengeneza kikosi. Tumekubaliana bado tunatengeneza kikosi, lakini katika kutengeneza kikosi malengo yetu yapo pale pale. Kwa hiyo niweze kusema kwamba tusifurahie sana, japo kufurahia sana inatakiwa tufurahi kweli, lakini tusipoteze focus ya kwamba tuna vitu ambavyo tunavihitaji ndani ya ligi hii. Kwa hiyo niweze kusema kwamba Simba, asante sana.
Mimi sina mengi ya kuzungumza sana.
Au endelee.
Mengi alishazungumza mkuu wangu.
Amewasalimia Chikola jana, hajaridhika. Endelea baba.
Umeelewa? Swala la salamu tushasalimiana sana, tupo sana. Mengi ameshazungumza mkuu wangu. Kikubwa wana Simba tunywe mtoli, nyama tutazikuta wapi? Tutazikuta chini. Usipekue. Yaani haina haja ya kupekua, wewe kunywa mtoli, nyama utazikuta tu. Umeelewa? Hawa ni mababu, na tulipokuwa tunawaambia wachezaji wenu ni mababu, walikuwa hawatuelewi tunamaanisha nini. Lakini leo wanaenda kuprove wenyewe. Mchezaji leo yani yuko kwenye benchi anasinzia. Umeelewa? Na wazee kama alivyosema mkuu wangu, mzee ikishafika saa 1 tu wa shughuli ana shughuli yake inajali usingizi tu. Kwa kikubwa wana Simba tujisahau, tukaguane kwenye matawi. Hawa watu walitupenyezea watu wengi. Kwa hiyo humo kwenye matawi tukaguane. Mimi Karume pale nishamaliza shughuli. Umeelewa? Wale waliokuwa na sisi walikuwa wanajifanya wana Simba wote tunawachomoa, na nyinyi kwenye matawi yenu yote tuanzie chini. Timu inajengwa kuanzia kwenye matawi, alafu baadaye ndo tunaelekea juu. Tunaweza tukaona laumu viongozi juu, wakati huku chini ni kubovu. Wanaitwa kwenye vikao, akija kwenye vikao dakika 5 nyingi kikao kimeisha, siri unazikuta zishafanya nini, zimeshavuja. Kwa hiyo tukaguane wenyewe kwa wenyewe, tusiangaliane hivi hivi. Hawa watu walovaa, wewe kwanza umefuata nini hapa? Hii shughuli haikuhusu. Umeelewa? Kwa hiyo sasa hivi zamu yao imeshapita. Sasa hivi huu msimu ni msimu wa kwetu. Kwa hiyo sina mengi ya kuongea, kikubwa tunywe mtoli, nyama tutazikuta chini.
Nashukuru sana nimefika hapa. Nashukuru sana nimefika hapa stesheni.
Nimeiona
Tumejumuika hivi wana Simba, nafurahi sana. Kwanza napongeza juhudi ya uongozi wa Simba, napongeza juhudi ya mashabiki wa Simba na hamasa kwa ujumla. Nchi nzima wanafanya kazi kubwa, viongozi wa Simba wanafanya kazi kubwa, semaji la CAF bila kumsahau anafanya kazi kubwa sana. Naamini Watanzania wanayapokea shughuli yake anayoifanya na naunga mkono, bila kuwasahau waandishi wa habari, mnafanya kazi kubwa mno mno, nawapongeza na nawaomba tukianza harakati zetu za hamasa kama semaji langu alivyosema, tushikamane, tufanye jambo letu lio kubwa. Simba hii ina uwezo wa kuchukua point 3 popote pale. Kwa hiyo Benjamin Mkapa tarehe 27 hatoki mtu, naamini hiyo itatekelezeka, kila mtu ataipokea hiyo. Wana Simba njooni kwa wingi.
Kinyago huyo. Salamu njoo hapo. Unatosha baba?
Natosha. Kwani unaona sitoshi?
Inawezekana Salim Darie.
Abdalla hana Darie. Kawaida.
Ndio.
Ndugu wana Simba wa hapa station, kwanza nifurahi sana leo kuja kwenye kijiwe hiki. Sijawahi kufika hapa kwenye kijiwe. Haya, lakini nilichopendezewa namuona Dosa, namuona Nasolo na Sheikh Juma hapa. Jana viongozi wake wakati wanapigwa kule walikuwa jukwani, alafu nasemaga ile kobwina umoto midevu yokwaka. Walikuwa wanapuliza moto huku ndevu zinaungua. Kwa hiyo nilivyomuona nikakumbuka jana wakati wanasikitika. Na Mzalamu kasema kifo unoga mwana mdodo mkulu katolakae. Kifo unoga mwana mdodo mkulu katolakae. Kifo kinampendeza mdogo, akifa mkubwa mji unasambaratika. Au hamjui? Mwenye mji wake akifa mji si unasambaratika? Akifa mdogo si watu kawaida tu wanananiu basi. Au sio? Kianga cha mwanamkulu. Malizia sasa wewe. Jana wamebondwa. Kubondwa kwa jana sio kwamba wana timu nzuri. Jana kilichofanyika jana, msemaji wangu hapa, msemaji wa CAF hajajua kilichotokea nyuma kile cha balkoni. Jana wakasema kwenye ile kamera iliyowekwa tepu, baadhi ya viongozi wenye mpira wao wakakaa sehemu wana monitor kuhakikisha ile isiwekwe tepu na pale wanafanya nini. Sasa kuna mtu alokaa naye mmoja alikuwa mwenzao akapenyeza, bwana mnamonitiwa huku. Kwa hiyo wale wakaona, kwa hiyo leo tusifanye. Ndio kilichotokea jana. Umeona? Kwa hiyo ina maana tunachosema ubaya ubwela sasa hivi wana Simba wote, ubaya ubwela sio neno. Dua yako, kila kitu chako kuhakikisha kwamba Simba inapata matokeo. Wakati tunacheza Kigoma, mpira umeisha. Mpira umeisha, wachezaji walilala chini. Wote wanalia wa timu pinzani. Tukajiuliza kwa nini wamelala chini, lakini wakati wanapelekwa kwenye magari walibebwa makwapani, wanalia, wanapandishwa kwenye magari. Kwa hiyo tujue wana Simba tuna vita, na vita hii tunayotakiwa kuimaliza ni sisi wana Simba. Wewe mwana Simba, wewe mwana Simba, usimsubirie kiongozi akusogelee. Mshawishi mwenzako ufanye kila unachofanya kuhakikisha unamsaidia Simba, maana hiyo ndo fursa yako. Lakini niwaambie wakazi wote wa mikoani, tarehe 27 tukutane Lupaso.
Malizia Kisugu hapo mwenyekiti.